Yaani hizi zote ni kero ambazo zipo, lakini kubwa ambazo tunataka zitatuliwe kwanza. Tumekuwa tukifanyishwa kazi hapa. Namba 1 nasema kutambua masaa ya kazi kisheria na masaa ya ziada. Sisi pengine hatujui sheria mheshimiwa, tulihitaji kutufafanulia. Mtanzania anafanya kazi masaa mangapi na anaanza kuhesabiwa kazi nani overtime, masaa ya ziada masaa mangapi? Sisi kwa uelewa wetu tulijua labda ni masaa 8 ya kazi, lakini sisi tunakuja hapa kuanzia saa 1 tunafanya kazi mpaka saa 2, pengine saa 1, pengine saa 12 ndio tunaruhusiwa na tunaandikiwa basic salary ni ile ile 12,500 ndio tunayopewa.
Kutambua masaa ya kazi kisheria na masaa ya ziada. Kwenye hili mimi naagiza kuanzia leo wabandike pale masaa ya kazi na masaa ya ziada kwenye ufafanuzi ulio makini, na nikipita hapa nione pale wamebandika. Tumeelewana nyinyi wachifu? Yes. Umeelewa? Unaweka masaa ya kazi kisheria, yani shejo inayoonyesha masaa ya kazi kisheria ni kuanzia saa 2 labda au mpaka saa 9:30. Ukishajua huo muda wa kazi, yale masaa yanayoongezeka yajulikane kabisa ni overtime. Mwisho wa mwezi unakuja kuangalia kile kitu unacholipwa. Kikiwa pungufu, milango iko wazi, waleteni kwa Pilato.
Wananchi wamekuamini Homera, wanajua utaitunza Katavi.